Jamani wapangaji humu ndani, nani ameanza kutoa jaba langu nje? Ni utaratibu gani huu? Ah. Mimi nachoka jamani. Tutakuja Akili.
Eh?
Wewe mpangaji. Vipi tena kwenye jaba langu?
Punguza sauti. Sikiliza. Nisikilize bwana.
Nini?
Hujaona mtu yote around huko anazunguka zunguka?
Kuna jamaa nimepishana naye hapo njiani hapo.
Basi kwisha. Anandai yule baba. Jamani.
Sasa kama nakudai ndio unatumia hadi vyombo vyangu kwenye madai yenu.
Ubunifu.
Yaani unaweka ubunifu kwenye kulipa deni la mtu.
Bwana mkazi. Usiongee kwa sauti utaniponza.
Ah! Sio nakuponza, kwa nini unatumia jaba langu mimi kutunza hayo madeni yako?
Wewe umesahau kama kila siku mimi unaniazimaga vyombo jamani.
Ah! Sasa kama hata kama nakuazima vyombo vyangu, lakini kitendo cha kutumia jaba langu kujikinga dhidi ya mtu ambaye anakudai, ah, hapo umevuka mipaka. Hapo akili, hapo umevuka mipaka. Yaani maana yake umeingia ndani kwangu, ukalichukua jaba, sijui umejifunikeje we baba.
Tuachane na mambo.
Aya, umejifunika hivi, unakosa pumzi, unakufa. Wanakukuta watu hapa. Sio atasema mimi ndo nimehusika kwenye mauaji yako.
Mbona unaanza kuleta mambo mengine ambayo hayapo na hayawezi yakawepo? Mkazi bwana.
Wewe ili ulileta lilikuwepo. Ili la kujifunika jaba. Oya, mimi ni mkalili yule jamaa niliyokutana naye pale. Nitakuja kusema tu kwamba siku kwamba yeye yule jamaa alijificha siku hiyo kwenye jaba langu. Shenzi mkubwa wewe. Alafu kuna kitu kingine nimekumbuka. Akili wewe kupata namba yangu ya WhatsApp isiwe sababu ya kuposti vitu vingi kwenye status. Staki.
Wewe nisikilize wewe.
Unaniharibia MB zangu bwana.
Mimi sijakulazimisha wewe uangalie na ni vitu vyangu, sawa? Sio lazima.
Sio lazima nini? Kama sio lazima futa namba yangu ya WhatsApp. Mimi sitaki. Mimi unanipotezea muda, kila muda nakuwa na views za kwako tu. Yaani umeweka kimekuwa kimkanda chote kile, mimi nikiview nikimalize.
Kwani ni lazima uone? Kwani ni lazima?
Ah, na wewe sio lazima kuwa na namba yangu ya WhatsApp sasa.
Ingia na jiba lako ndani.
Hata alafu mtu mwenyewe una akili. Alafu kwenye status yetu unaandika kabisa we are open. Kwani wewe una duka? Wewe una duka?
Kila mtu ana maisha yake wewe baba, sawa? Hujanunulia smartphone wewe. Nimenunua kwa hela zangu. You are not allowed to drive me like the way you want.
Ah.
Fuck off you.
Kujua Kiingereza anaanza kunitukana. Also, and you also. As the American say. Natumia jaba langu, hajaacha kurutu kweli huyu. Hii jaba siwezi kutumia kwenye maji. Ili akili. Ngoja wewe.
Sasa mkazi, kama nilivyokuambia, sawa? Mimi natakuwa niende Sumbawanga, nimeitwa.
Kwa unaenda Sumbawanga kuniloga, si ndio?
Acha imani potofu wewe, nisikize kwa umakini. Kule naenda kwa ajili ya masuala yangu ya msingi.
Ya msingi, lakini inawezekana mimi ndo nikawa ya msingi pia kwenye hayo mambo yako ya Sumbawanga huko.
Hebu acha bwana mkazi, hebu nisikilize. Kwa nini muda wote unapenda tupingane? Sikiliza sasa. Mimi pale natoka na nitakaa muda mrefu kidogo. Sasa mimi kile chumba siwezi kukiacha free, kuna wezi, kuna majambazi, nahitaji ulinzi. Lakini pia nataka pale tupangishe mtu, sawa? Tukishapangisha mtu yule kodi atakaolipa, mimi na wewe tutakuwa tunagawana. Umeona hilo dili?
Cheki lilivyo lijinga, eti linacheka kabisa. Hivyo una utani wewe?
Nini?
Mwenye nyumba hujaisoma zile sheria za mwenye nyumba? Mwenye nyumba alishakataza kabisa kwamba sitaki kuona mtu yeyote anayeishi hapa nyumbani kwangu analeta mtu mwingine kuja kuishi hapa. Na mwenye nyumba akigundua tu kwamba kuna mtu mwingine anaishi pale kinyume na utaratibu wa sheria zake, wewe mpangaji unaondoka pale. Mimi nakwambia, nakuhakikishia.
Nisikilize sasa, mbona ni swala dogo hilo Mr. Mkazi. Wewe nini maana ya kusoma sasa? Utakachomwambia mwenye nyumba ni kwamba huyu hapa ni mdogo wake au ni ndugu yake na akili mbili kwisha.
Hivyo una akili wewe? Una uhakika huyo mpangaji ambaye utamleta pale atakuwa anafanana na wewe hivi ulivyo?
Jamani, si unamwambia nini? Kwani ndugu wote lazima mfanane jamani we baba?
Wewe kwenye familia yenu nyie wote mnafanana hivyo hivyo. Ha, ila wewe una akili ndogo kabisa wewe. Umeshasahau kabisa kama mwenye nyumba ushaimwelekeza kabisa ndugu zangu ni hao hapa, ukamwonyesha siku ile kwenye Facebook.
Aya.
Hey, ila wewe ndo una akili. Kwa hiyo unataka unichonganishe mimi na mwenye nyumba? Mimi pale ni mpangaji ambaye sitaki kuhama. Mimi natakiwa nimhamishe mwenye nyumba kabisa pale.
Utakuwa umevuka sasa mipaka.
Eh?
Utakuwa umevuka mipaka we baba. Yaani atakuua yule ni mkulia. Hem, tuondoke.
Yaani ni mjinga we. Siku nyingine jiongezage. Wewe sikiliza, wewe acha. Kwanza kwenye nyumba yako pale kuna nini mule?
Godoro tu.
Godoro tu afu unasema eti hata niibia waibe godoro.
Gesi si aliniletea waifu.
Ah, hapo.
Sasa Magdalena, ukiwa mkali kwenye simu ambayo nimenunua mimi kwa hela yangu, unakuwa unanikosea. Nisikilize, unatakiwa kujua kuwa kwenye hii simu kuna kichi kimduara chekundu, nikibinya hapa tuna ni mambo mengine yanaingia hapa. Naomba unisikilize. Magdalena, mi nimeongea na Mr. Mkazi, nimejitahidi kila namna nifanye ili yule baba anielewe, lakini yule baba amegoma. Kwa hiyo mimi naomba unipe muda Magdalena, mi nakupenda we mwanamke jamani, wewe ndio uliyenifanya mimi nikaona dunia ipo nje ya jehanamu, ipo karibu na pepo.
Hebu kata kwanza hiyo simu nisije nikaongea hapa tukakwazana na wewe mwanamke wako.
Ah, wewe unaona unasemaje tena sasa hivi?
Kwa hiyo kumbe ndio ulikuwa mpango wako huu, si ndio? Yaani ulikuwa unataka mimi nitumike kwa ajili ya kupata hiyo hela ili mradi umtumie huyo mpenzi wako. Unitumie mimi.
Bwana, sikilize mkazi.
Unitumie.
Wewe kama umeshanikataa kule, unakuja hapo unaanza kuleta nini? Wewe unachokitafuta utakipata, mimi nakwambia ni swala la muda, utakuja kuumia wewe.
Na hilo tatizo la kuchukua, nisikilize kwa makini lakini. Maswala ya kunitaja mimi jina langu kwenye mahusiano yako ili mradi mahusiano yako yaonekane yako serious na mtu ambaye unaongea naye huyo, sitaki. Sitaki kulitumia jina langu mimi kwenye mahusiano yako. Ili mradi
Na mimi nakwambia usinizoee. Sawa? Kama unaona mimi na wewe tumeshindwa kuendana, usinizoee. Na nakwambia nitakuchoma kwa mwenye nyumba wewe. Endelea, endelea, nitakuchoma kwa mwenye nyumba. Mshamba wewe. Hii namba chafu wewe, hii namba chafu.
Ah?
Look at me, I will kill you.
Hey! You kidding me? For which reason? Atasa! Eh! Unataka uniue? Eh! Hey! Akili! Akili!
Eh! Jamani, jamani, jamani. Kwamba kweli mtu kwamba ukishasoma ukajua Kiingereza ndio unaweza kuongea na kila mtu, ndio nini hivi sasa? Huyu siwezi kumwacha huyu kwa sababu huyu anazidi mazoea. Mkazi. Mkazi. Mkazi.
Wewe.
Wewe unaitaka vita wewe, njoo hapa. Nakwambia njoo hapa.
Nini?
Wewe unajua kabisa sisi tuna kamba moja. Unaanika manguo haya yote kweli? Ndio ustaarabu gani huu? Mimi nguo zangu taanika wapi hapa nikitaka kufua?
Punguza jazba. Unapokuja kwenye nyumba yangu mimi, huwa unagonga mlango kitaratibu. Narudia hii mara ya pili. Nikirudia mara ya tatu na kutoa wewe uhai kabisa nakwambia.
Yaani unaanza kunitishia maisha. Mimi na haki ya kuongea mkazi. Mimi na haki ya kuzungumza. Mimi nimekuuliza kistaarabu. Nguo zangu hapa naanika wapi nikitaka kuanika?
Wewe unaona umeniuliza kistaarabu hivi? Nikistaarabu hivyo mtu unanifokea mpaka unanyanyua mishipa ya kwenye shingo. Eh?
Hebu sikiliza, sisi ni watu wazima.
Aya, nakujibu maswali yako kama ifuatavyo. Kuna mpangaji ametokea huko juu hapo jirani. Ameniomba kwamba naomba nianike nguo zangu hapa kwenu kwa sababu mimi kule nyumbani kwetu jua halifiki.
Sasa wewe mkazi, unajua usilete story ambazo hazieleweki. Okay, sawa, mimi nimekubali. Amekulipa shilingi ngapi? Maana hii ni kama biashara, ni mradi huu. Amekulipa shilingi ngapi unipe na mimi?
Hajanipa chochote, ni ukarimu wangu tu wa roho yangu. Nimemkarimu vizuri, amekuja kuanika nguo hapa.
Sasa alivyokata hivyo tutia hasara hapa. Hii ametutia hasara. Kamba utanunua wewe.
Nitanunua mimi, kwani shingapi sasa? Kwani kamba shingapi? Tanunua mwenyewe.
Mkazi nakwambia, kaje simu. Yaani kuna siku mimi nitakuvuruga mkazi. Kuna siku nitakuvuruga. Watakuta nimekuumiza mimi.
Wewe utaniumiza mimi. Usinitafutie kesi ikaonekana kwamba mimi nilikupiga nikakuua.
Haya, nafumba macho na kufumbua mkazi.
Alafu
Umeona nimeyafumbua macho? Nikiyafumba hapa nakwambia nikute hizi nguo hazipo. Mkazi moja, mkazi mbili.
unafumba macho ili ionekane kwamba nilikuwa nataka nikubake, si ndio? Wewe usinitafutie kesi. Alafu hujavaa nguo. Alafu kitu kingine, wewe hapo usilalamike kwamba hii kamba imekosa nguo. Wewe una nguo gani kila siku unatoka kifua wazi? Boxer moja, kijinsi kimoja hicho hicho, alafu unaanza kuja unitishie tishie na kimwili hicho. Uenda kupasua mimi. Alafu ukiwa unaongea na mimi wewe unavaa shati.
Nimemaliza mkazi. Nikirudi mara ya pili Ujue umeisha wewe na familia yako.
Ah! Unaihusisha familia yangu kwenye ugomvi, si ndio? Akili. We mpangaji. Hivi huyu anajiaminia nini? Ni uembamba tu au kuna kitu kingine? Lakini hata hivyo mwili wake unatisha. Kijana mdogo, chale nyingi kuliko hata mnyaka. Usinitishie. Mimi kwetu Kigoma. Kama wewe ni uchawi wa Sumbawanga, mimi na uchawi wa Kigoma. Na tunafanya biashara za vitenge vya waski. Waski. Wewe ngongea mlango ni kwako hapa.
Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi.
Mkazi
Karibu. Sikutegemea ugeni kwa sasa hivi. Mganga,
ndiyo mteja wangu.
umepajuaje nyumbani kwangu?
Hapa napajua, hii ndo kazi yangu iliyonileta. Naloga tu.
Sasa mimi ndo nitakiwa nije ofisini kwako na shangaa wewe unakuja nyumbani kwangu, umenishtua.
Naomba unisikilize. Mwenye nyumba wangu kanifukuza, nataka nikae kwako. Kanifukuza nisijalipa kodi.
Kwamba na wewe ni mpangaji?
Mganga ajigangi.
Niko hopeless.
Mganga ajigangi.
Sasa imekuwaje mpaka unafukuzwa kwako mpaka unakuja kwangu jamani? Yaani unakuja kwa wateja?
Kodi.
Nisikilize sasa kwanza. Mimi hapa mwenye nyumba anakataza kuona watu wengine wanakaa hapa ambao sio wahusika. Atanifokea.
Sasa unaniruhusu niingie ndani au huniruhusu niingie ndani?
Ah, mimi hapa sikuruhusu uingie ndani.
Sawa. Naenda kwa mwenye nyumba nikamwambie vyote ulivyotaka kumfanyia.
Sasa ukamwambie kitu gani? Mbona unakuwa una kifua? Huna haka baba wewe.
Sasa si uniruhusu niingie ndani? Naenda kwa mwenye nyumba namwambia ulivyokuwa unataka kumloga na hii nyumba unahama. Alafu usichokijua, kuna mtu anataka kukuloga, anataka kugeuze mende. Alikuja pale mteja wangu.
Yaani mimi niwe mende, manake niwe kifo cha mende. Ah!
Kuna vyumba viwili.
Ndio kuna vyumba viwili.
Ehe, sasa chumba kimoja kitakuwa cha mizimu pamoja na ofisi. Mimi nitakuwa nalala na wewe.
Ah, badilisha kauli. Wewe huwezi ukalala na mimi. Wewe unatakiwa ulale na mwanamke. Mimi mwanaume mwenzio, unalalaje na mimi?
Unabishana na mizimu.
Sasa mimi nakuelekeza bado unasema tunabishana na mizimu. Kwani mizimu imeingiaje hapa?
Wewe utakuwa unalala ukutani, mimi nalala pembeni huko.
Ah, umeanza kung'ang'ania sehemu za kulala pia. Yaani unajipangia sehemu yangu.
Wewe, kwanza mizimu ina njaa, umepika nini?
Nimeagiza unga mkoani wanaleta.
Mizimu ikifa njaa. Mizimu ikifa njaa.
Kwani wewe wateja hawajakuletea kuku? Basi ingia kwanza tuongee tukiwa sebleni hapa tutamaliza.
Sawa, mizimu inaweza kukula wewe mwenyewe.
Ni mimi mizimu inile tena mimi mpangaji wa hapa. Sawa, usiwe mbabe sasa. Umekuja kwangu, unakuwa mbabe tena.